Bwana, tunamwona H Baba. Bakuru, inakuwaje?
Jamani, kuna uzima kweli?
Kwema?
Ngoja nivae na miwani jamani.
Ona hii gari ona Jeep mzee wangu, super expensive kweli kweli eh?
Kuna uzima kweli?
Uzima kwema.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah, ni jambo la kushukuru.
Ona hatujategemea kama umetoka humu Wasafi unajua?
Umo ndani?
Eh.
Sawa. Nirudi nyuma.
Nyuma hapa hapa. Eh.
Nirudi nyuma.
Hapana, hebu tungelipaki sasa mzee hapo tupo kwenye parking kidogo, changamoto. Tungesogea pale kidogo.
Kwingine
Eh, hapa unajua parking hapa watu wanaweza kaingia.
naangazia Mwijaku asije kaiba hiyo pikipiki huko nyuma.
Bana, ina thamani shilingi ngapi hiyo?
Pikipiki ya gharama ni zaidi ya pete.
Zaidi?
Zaidi ya pete.
Mwache kwanza nani. Bana, ndo naigeuza hapa bwana, Jeep inaitwa Jeep Wanga. Tutabidi tujaribu tuangalie review yake ni shilingi ngapi. Bana hichi inabidi tuifanyie review hii gari ujue.
Sasa
Tuangalie thamani yake shilingi ngapi. Tuanzie hapa. Ulitoka kumsupport msanii Harmonize au sio? Harmonize ni mdogo wako. Wewe na Harmonize, wewe hauna shida yoyote na Harmonize kama mdogo wako?
mimi mdogo wangu huyu hapa Simba.
So Harmonize sio mdogo wako tena.
Simba Dangote, Platinum Dangote. Huyo ndo mdogo wangu.
Kwa hiyo
Mdogo wako ni yule anayekuheshimu. Mdogo wako ni yule ambaye anaitaka na wewe upate. Mdogo wako sio yule ambaye hataki wewe upate. Yaani mdogo wako ni yule ambaye anakujengea wewe heshima kwa watu ili na wewe upate. Sio yeye apate afu ukose. Mdogo wangu mimi Diamond Platnumz.
sawa. So yo Diamond amekuheshimu, pengine Harmonize akaonesha amekuheshimisha.
Ameniheshimisha kabisa.
Harmonize akifanya hii heshimisha ambayo Diamond ameifanya, kwa sababu pia tuliona mswala ulienda wakati ule pale Bagara za Kiemo, Mwembe Yanga ulikuwepo naye supporting. Kwa hiyo Harmonize hakukuheshimisha, Diamond amekuheshimisha.
Support ni ipi? Support ni ile ambayo mtu anapokupa support na wewe umpe support pia, umpe heshima yake. Sasa kama hujatoa heshima, mimi nafanya nini? Mimi unajua watu washindwa kuelewa. Yaani unajua heshima sio mpaka mtu akupe pesa. Heshima ni mtu kukuheshimisha wewe ili heshima yako endelee kuwepo, sio kushusha heshima yako. Diamond kaniheshimisha na amenipa heshima yangu kama ilivyo, kama kaka yake. Sasa mimi nashindwa vipi kumheshimisha mdogo wangu na kumheshimu pia? Simba mwacheni aitwe Simba. Huo ndio ukweli. Na uzuri sasa nishajua kila kitu.
Kuhusu nini?
Yaani nishajua kila kitu kwamba ubaya uko hapa, uzuri uko hapa, na hiki ilikuwa uongo, huu ndio ukweli. Kwa hiyo nishajua uongo na ukweli unakaa wapi. Kwa mimi sasa hivi mwezi kuniambia kitu kingine tena tofauti na kuniambia habari za Diamond Platnumz, kwa sababu nilishaelewa anaonewa.
Okay, sawa. Ulivyopima mizani, kwa sababu ulikaa na msanii Harmonize kwa muda mrefu kidogo, compare nowadays wakati upo kwa Diamond na nini, ni kama miezi mitatu minne hivi. Kwa Harmonize ulikaa takriban mwaka mzima since 2019 nafikiri, kitu kama hicho. Mpaka hivi sasa ulipopima uzani miaka mitatu sawa. Ulipopima mizani yale ambayo tulisikia kwa Harmonize kule airport kwamba alikuwa ananyimwa terminate mkataba, release letter hivi na vile, mpaka marehemu alikuwa rais akasababisha akapata release letter, mambo akawa mengi kabisa. Kwa ulivyopima na ulivyokaa na Diamond, nani alivunjia heshima mwenzake? Kwa sababu Harmonize alifika mbali sema kwamba mpaka unataka kushikana uchawi bwana, nipe mkono tushindane, unyezi kuchia unyezi kwa chochote kile.
Ni kikubwa ambacho nachoweza kukisema ni kwamba kuna mengi yalizungumzwa, lakini asilimia kubwa mengi, nataka niwaambie watu, mengi yaliyozungumzwa mengi hayana uhalisia. Hayana uhalisia. Hayana uhalisia. Mimi nataka niwaambie tu kitu kimoja. Mengi yaliyozungumziwa siku hiyo hayana uhalisia. Ni mtu kaamua kumuongea mwenzie vibaya, sio uhalisia wa kuzungumza jambo. Ushaelewa? Ni mtu kaamua kumzungumzia mwenzie vibaya, kumpaka matope mwenzie vibaya, lakini ule sio ukweli wala sio uhalisia. Uhalisia halisi, nataka nikwambie.
Ambiwa si halisi.
Uhalisia halisi, kwanza mtu aliyekusaidia, cha kwanza unatakiwa umheshimu sana.
Okay.
Kabisa kabisa. Na kuna vitu hutakiwi hata kuzungumza kabisa, kwa sababu unaenda kusingizia vitu ambavyo kumtia ubaya mtu afu ubaya hata sio wenyewe, haikusaidii kitu chochote. Tuongee ukweli, Diamond anatakiwa apewe heshima yake kwa kile alichokifanya kwa mdogo wake, kumsaidia mpaka kufikia hatua ile. Leo kasimama na yeye, angalau wana mashabiki wanamsikiliza, sababu mashabiki wengi waliokuwa nao wengi Ni wa Wasafi. Ana washabiki wapya. Ushaelewa? Sasa hiyo heshima tuliopewa inatosha. Usiende pembeni, usianze kusema fulani hivi na hivi na hivi, fulani hivi na hivi na hivi. Haileti picha nzuri kwa sababu ni mtu ambaye alikusaidia. Angeamua asingekusaidia nani angekujua sasa hivi? Kwa tujifunze kuweka heshima, tusijifunze kudharau watu wala kuwasingizia watu uongo. Eti mara sijui tushindane tushindane nini bana? Kuna kushindana kuhusu nini? Wewe unashindana naye nini? Huwezi kushindana na Diamond, unashindana naye nini? Tuongee ukweli, unashindana naye nini? Unaweza kushindana babako mzazi?
Haiwezekani.
Sasa yule ni mlezi wake yeye. Ndio kasababisha nyinyi mnamuita sasa hivi, ndio kasababisha sasa hivi ni anapata hata hela ya kula. Kwa nini usimheshimu mzazi wako? Diamond ni kama mzazi kwake, anatakiwa amheshimu, ampe heshima yake. Huo ndio ukweli, hakuna kona, hakuna cha kusema eti kwa sababu H Baba alikuwa huko sasa hivi ndio anaongea hivi. Mimi niko leo naongea ukweli. Mimi ndio kati ya watu ambao sikurupuki, naongea ukweli. Sio ile tu eti ngoja niongee tu nimfurahishe labda Diamond. Hapana. Diamond ni mdogo wangu, najua mapungufu yake, najua anavyojitoa kwa watu. Mabaya ya Diamond ni machache kuliko mazuri. Ana mazuri mengi sana kuliko mabaya ambayo watu.
Tendea Harmonize.
Yes, ni mengi sana. Ni mengi sana. Unajua mtu kukuchukua wewe, mtu ambaye huna jina, ufahamiki, akaamua kuwekeza, kutoa fedha zake na kuweka, mheshimu sana huyo mtu. Mheshimu sana kwenye maisha yako, mheshimu sana. Yaani mtu kuwekeza tu kwanza kwako, wewe mtu ambaye huna jina, ufahamiki, mheshimu sana. Na ukisubutu hata kutoa mdomo hivi kuongea chochote, unapata laana. Na ndio maana unaona hata sasa hivi kuna baadhi ya vitu vinaenda, nahisi ni laana ya Diamond Platnumz Simba. Kuna laana inaendelea.
Laana au sio? Diamond kwa maana hiyo pia Diamond ni miongoni mwa watu ambao zile laana zao tunazihesabu. Ukitoa laana ya Mungu, ya baba, mama, ya mwanamke wako, pia inafuatia laana Diamond.
Sasa Nancy ni mzazi. Kamsaidia, ni mzazi ambaye ka play part yake. Ya mtu ambaye kasababisha wewe mpaka watu wanakufuata, jina lako linaitwa, ni yeye, mpe heshima yake. Kuna nini kingine?
Sawa. Kuna kitu nataka ukiongee.
Yeah.
Tuwe kweli au sio? Wakati Diamond anafanya ile coming home yake nafikiri Kigoma, alifanywa matambiko ambayo sisi tuna mila ya kimila, Waafrika tuna hizo imani. Lakini wakati ule alisema kwamba jamaa amefanya mambo fulani hivi ile show yake ijazi na nini. Nakumbuka that time Harmonize wakati anarudi kwao pia alifanya vile. Clear the air, Harmonize alifanya nini kule?
Shika. Aha.
Sasa.
Aha.
Okay, sawa. Zile Harmonize kule alifanya nini kama Diamond alisema alifanya mambo fulani ile ajazi nini matambiko, nini makafara?
Zile mila. Swahili ya jaze. Mila na desturi ya Mwafrika. Zile ni mila zetu na ndio tamaduni zetu. Sio kitu chochote, hiyo ndio mila na ndio tamaduni zetu sisi. Kwa hiyo umeona mimi H Baba leo nikienda Mwanza, naenda kwenye shughuli kubwa, nikifanywa vile, hiyo ni mila. Ukitaka kujua hata mdogo wetu na alifanya hivyo hivyo au ya kufanya.
Oh. Ulikuwepo, walichinjwa mbuzi kule.
Sasa simbuzi alichinjwa, salipakwa damu, sasa ile ni nini?
Ile ni tambiko.
Sasa hivyo ni vitu vya kawaida kwetu sisi.
Okay.
Kama wewe kweli ni ngozi nyeusi, hiyo inakuhusu.
Maana kipindi kwa Diamond alisema amefanya mambo fulani mlango wa wani bwana.
Hamna, nilikwambia kwamba ile ni mila na desturi ya Mwafrika ambao mila inaheshimika.
Okay.
Sasa eti mtu akwambia mimi siende kwa waganga. Uendi kwa waganga, lakini mamako ashakupeleka yeye kwa waganga. Yaani unasema sasa hivi eti mimi sikwenda kwa mganga kabisa, wakati unazaliwa ulikuwepo. Yaani ulikuwepo lakini ulikuwa hujitambui, mzazi wako ndo kakuhangaikia. Unaposikia mzazi anakuambia namhangaikia mwanangu, ndio kuhangaikiwa huko.
Okay.
Wewe unakuwa tu unajikuta tunafahamu mambo mazuri, nyota inang'aa. Sasa mimi nilizaliwa na nyota, hujazaliwa na nyota, wazazi wamehangaika. Ndio maana leo ukishindwa kumsaidia mzazi wako ni kosa kubwa sana.
Okay.
Yes, kwa sababu wazazi wanapambana na wewe kama kijana, kama mtoto, na unakuwa basi na wewe wajali wazazi wako.
H Baba haja clear the air the reason ambayo ilimfanya toke kumsupport Harmonize, na amefanya baadhi ya interview na waandishi habari, Budichi bu H Baba.
Niite H Platnumz. Rudia tena, rudia tena.
Chibudichi bu H Baba.
Hivyo ndo nataka sasa hivi. Inaitwa H Baba, H Dangote, H Platinum, Simba.
Sawa. Simba. Simba zee. Okay. Sawa, nice bana. Bado hujakia the air, sababu ambayo ilikufanya uache kumsupport Harmonize. Umekuwa ni mtu ambaye kusema kwamba mara kile unamsupportije mtu ambaye akusupport, ni ngoma ati sijalipwa na nini.
Sababu
Embo clear the air, nyosha maelezo na imani umekuja Dar es Salaam. Kuna watu wamebahatika kusikiliza the switch hapa eh. Na kuna wengine wanasubiri sisi mpaka tuingie tu uploadie nini na nini.
ya
Hebu tuambie Harmonize alizingua nini mpaka ukashindwa kufanya tena kazi kumsupport na yani clear the air, watu wajue sababu nini kama alivyo clear the air kuzingiliwa na Diamond mpaka kuterminate mkataba na kuomba kuondoka WCB Wasafi.
mimi hilo nitalizungumza muda si mrefu, sababu sasa nimekuja nitaita waandishi wa habari wote nilizungumze kwa pamoja kwa watu wote. Yes, nitaweka sawa muda si mrefu, nadhani ndani ya siku mbili tatu hapa nitafanya hilo jambo. Lazima watu wote wajue nini chanzo na sababu ni zipi, kwa sababu mpaka sasa hivi bado sijazungumza kitu. Unajua watu wengi hawajaelewa, mimi sijazungumza chochote kwa sababu nilizungumza tu kuhusu haki yangu ya attitude.
Yes.
Sijazungumza kitu chochote zaidi ya hapo.
Okay, pengine labda watu wamekuwa na wasiwasi kwamba umetoka Konde Gang kutokana hakuna mkwanja kama ilivyozoeleka Wasafi WCB, kumekuwa na pesa nyingi sana, ndio maana watu wengi wamekuwa wakikimbilia WCB tofauti na Konde Gang.
Hapana, sijatoka kwa sababu hiyo, ila kuna sababu ambayo iliyosababisha na sababu ziko nyingi, lakini Hemicho akifanya ni kwamba kama yeye akija kuthubutu kuzungumza chochote ndio mimi nitakuja kuzungumza. Unajua mpaka sasa mimi nazungumzia kuhusu attitude, sijamzungumzia yeye.
Okay.
Yaani nazungumzia ile kazi ambayo nilifanya inamhusu H Baba, ambayo mimi sijafaidika nayo. Ndicho nilichozungumza. Na wabongo siku zote ukizungumza ukweli wanakupuuza, wanakushambulia, wanakutukana, wanakuona wewe ndio una matatizo. Nataka niwaambie kitu. Ukimwona mtu analalamikia haki yake, kwanza mheshimu. Pili, kama mtu anaongea uongo basi alipwe haki yake. Yaani kama mimi ni muongo, wanilipe basi waone kama nitazungumza. Sasa kama nazungumza, kwa nini nizungumza? Mimi ni mtu mzima. Kama nilipo, kwa nini niseme sasa nimelipwa? Kwa hiyo tujaribu sana kuviangalia vitu, kuweka heshima kwa watu ambao tunafanya nao kazi. Na heshima ni ile ambayo ukifanya kazi na mtu, heshimu basi mawazo ya mtu na kile alichokifanya huyo mtu. Heshima ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo mimi kule kichonitoa na nini sababu na nini, sio kwamba sijui mambo ya fedha, mambo ya nini, mambo ya nini, hapana. Heshima ni kitu kizuri sana. Ukimheshimu mtu ni njema sana. Mimi Diamond kanionyesha heshima kubwa sana ambayo hata yeye hajawahi kuionyesha hiyo heshima.
Okay, lakini pia H Baba, wewe unaenda kunyoosha hili, hivi ni kweli WCB kuna hela nyingi kuliko Konde Gang? Maana watu wengi wamekuwa wakisema kwamba Harmonize hana hela ama Konde Gang hakuna hela.
Sio kuna hela nyingi, sema huku kuna mafedha. Yaani huku mahela ni mengi. Sasa mimi sasa hivi, yaani kwa mfano mimi, kwa sababu hapa yani sitaki kuzungumzia Baba Levo, sitaki kuzungumzia maendeleo ya wasanii wengine. Mimi najizungumzia mimi kwa kile ambacho mimi nimekutana nacho, au sio? Show ya Mwanza mimi kuperform zile dakika 4 nilipwa milioni 10. Show ya Mwanza milioni 10 dakika 4.
Milioni? Alikuwepo kwa in term of dollars ama in term of TZ shilling?
No, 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 no. Tanzania fedha, na nimepewa mkononi cash milioni 10.
Okay. Fumbo alifanya yake ni fumbo.
Hapana, aliyeniletea ni Babu Tare.
Okay.
Unajua Tare ni kati ya mabrother ambao mimi nawaheshimu sana, Mkubwa Fella nawaheshimu sana, Salamu namheshimu sana. Diamond alisema jamani, huyu ni kakangu. Kabla hata sijapanda akasema jamani, huyu hapana, kakaangu nimemiss sana pia, leo tunapanda naye jukwaa moja, hebu mpeni mzigo wake. Kiukweli ndio naishika milioni 10 ya kazi kwa mara ya kwanza.
Sisi tulipozaliwa.
Sio kuzaliwa. Kwa mara ya kwanza ni hela ya kazi, ya kazi. Kwa sababu kazi nyingi zilikuwa zikitokea, mimi sipeleki kwenye hizo kazi, anaenda yeye mwenyewe.
Ndio.
Wimbo tumefanya ni mkubwa, sawa, haya wimbo ni mkubwa, wewe ni msanii, mimi na wewe tuna wimbo, watu wanamhitaji na H Baba. Yani package yako wewe na H Baba yupo. Wanakupa labda ukope milioni 50, wanakuongeza tena 10 kwa sababu ya H Baba. Wewe 10 na ile 5 50 zote ni za kwako wewe. Sasa mimi leo mpaka nakwambia sijawahi kulipwa, na maana gani?
Yes.
Mimi sina akili. Mimi ni chizi. Kwa hiyo mimi nimekuwa mweu. Lakini mimi naongea ukweli kutoka moyoni kwamba sijawahi kupata, kwa sababu kama Attitude ni wimbo mkubwa tumefanya mimi na mdogo wangu, basi ni show gani tuliwahi kufanya mimi akanipa fedha? Wimbo si mkubwa. Nini faida ya kwamba eti fulani kamtoa fulani? Faida yake ni nini? Mimi nimefaidika na nini sasa?
Sio wewe kunisifia tu nasikia ngoma nasikia ngoma, mwenzangu aenda anapiga show, anavuta hela, anafanya maendeleo, mimi nimekaa. Nini maana yake? Nipe kidogo, sihitaji kikubwa, nipe kidogo tukinanitosha na mimi pia. Kazi tuliofanya, na ukinipa kidogo na mimi napata nguvu. Sasa hela zote unakusanya wewe, unatia mfukoni, unakula peke yako. Hakuna heshima hapo. Mimi nipauke, wewe ung'ae. Wewe upake mafuta mazuri, mimi nipake mafuta tamu mwilini. Ili kutana na moto ni wake. Hapana, usiishi hivyo. Unaokaa nao jirani lazima na wenyewe wawe wanapata chochote kitu. Ndio maisha mazuri. Hasa leo sasa tunaishije kwa sasa ndugu yangu? Hadi mimi nakuja leo nazungumza. Nazungumza kwa sababu gani? Diamond alichokifanya kwangu ni kitu kikubwa. Tofauti na hiyo milioni 10. Nataka tuniwaambie. Kila mtu anajua mimi sasa hivi sasa ni balozi wa Wasafi Bet. Sasa nani kanipa Wasafi Bet? Diamond Platnumz Simba. Na kila mwezi Baba Levo mlimsikia. Napokea sio chini ya milioni 4. Na bado kuna show za Wasafi. Wasafi Bet kuna mashow sasa hivi, kuna uzinduzi wa mambo ya EP babu kubwa ile ya 4. H Baba yupo. Alipo Diamond H Baba yupo. Yaani mimi sikosi. Sasa ni kwa sababu gani? Nikiwepo pale chochote kitu napewa. Lakini kule chochote kitu hakuna. Tofauti na hicho chochote kitu, utu tena haupo, heshima hakuna. Sasa utu hakuna, heshima hakuna. Unataka nini? Wanachobakiaga wao ni kusubiri siku aje awazungumze uongo kwa Watanzania. Yaani sasa hivi anatunga uongo kuja kuambia Watanzania sasa unajua H Baba alikuwa hivi, kasoro yake ni moja mbili. Mimi nayo mengi, nitakuja nitatema yote. Yaani hapa sijaongea bado.
Ndio wataka Tanzania useme hata moja.
Usiongee ukamaliza siku zote. Subiri mtu aje ajibu alafu uje uongee. Mimi sasa hivi nazungumza kuhusu attitude yangu, kwa nini sikulipwa na kwa nini amefanya hivyo, sio kitu kizuri. Mimi leo kinaonyesha sio maendeleo yako wewe. Eti mimi nina hiki, nina hiki na maisha mazuri, unaonyesha watu wa Instagram. Mimi nakuona bado ni mshamba. Kwa sababu kama mimi mwenyewe ambaye ni kaka yako nimekupambania, nimekupigania, mimi silali usiku kucha. Ndugu yangu.
Okay, H Baba, lakini pia
Haya maisha haya.
Sasa to clear the air.
Nimeyashangaa sana.
Umesema umegawa milioni 10 au sio? Kwa Harmonize ilikuwa ni hivyo hivyo, unagawa milioni, Harmonize kanipa milioni ngapi, kanipa milioni ngapi? Tulikuwa tunayasikia by the way.
Wapi? Nilikuwa nakwambia mimi sitembei mfukoni chini ya CS.
Milioni ilikuwa ni milioni 10, sio kama Harmonize alikupa milioni 10.
Nilikuwa naongea kabisa. Jamani mimi sitembei mfukoni bila milioni 1.
So Harmonize hajawahi kukupa hela.
Nilikuwa nazungumza, sio eti nimepewa na mtu ndio niseme eti huyo mtu kanipa eti nakaa nao mfukoni. Hapana, nilikuwa nakwambia mimi mwenyewe binafsi. Uzuri Mbengo kaja Mwanza. Wewe ndio hujaja Mwanza. Wengi wanakuja Mwanza au wamekuja Mwanza. Ndugu zangu wa Bongo Touch na wamekuja Mwanza. Ni kwamba ni fursa, wewe njoo Mwanza ni fursa. Unamhoja H Baba, unapata vitu vingine vipya. Uangalie na maisha ya H Baba anaoishi kule. Sio eti kwa sababu yuko da basi tukamwona H Baba tukachukuliana poa. Hapana.
I know.
Mimi na heshima zangu, naheshimika nyumbani, nipe heshima yangu sasa. Sio unidhulumu mimi. Mimi na watoto mdogo wangu. Mimi na watoto na familia na wazazi. Usinidhulumu. Lakini leo mimi alichokifanya Nasibu jamani, tumpe heshima yake.
So moto.
Nasibu ni kijana ambaye ana roho nzuri sana. Mimi sikutegemea hilo kwa sababu ni mtu ambaye watu wengi walinichukulia tofauti sana kwamba H Baba hawezi kupokelewa, H Baba hawezi kufanya nini. Nasibu ana hizo. Nasibu mtu wa watu kabisa kabisa kabisa. Yani kadhihirisha kwamba hana tatizo na mtu.
Okay, sawa bana. H sawa, Nasibu ni mtu wa watu na nini. Mimi nafahamu ni mtu ambaye anapenda maendeleo na umekuwa ukapongeza watu kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Mdogo wako bana amepiga hatua kwa yule mwanamke ambaye anayempenda.
Nani?
Harmonize, sio kwa ubaya, alikuwa ni mdogo wako, bado si ni mdogo wako.
Yani nani?
Harmonize amepiga hatua yani kutoka kwenye single mpaka kutoka kwenda kuoa.
Kwenye nini? Hatua?
Hatujaona tukimpongeza mdogo wako ule. Si unajua tena ikiwe Diamond alikuwa anampongeza pia kwa mazuri, ataka tu kwa msupport.
Wewe umesema single.
Kutoka katika ile maisha yale ambayo sasa hivi kama kambisha mtu ya pete nini anatambulika.
Alikuwa single? No, alikuwa single.
Alikuwa na mahusiano actually na Brianna, wakaja akaachana, akatokea mambo mengi, Kajala nini, nowadays wamerudiana na kumvisha pete, nataka kumoa, ni hatua tuna imani wewe ulifanya hivyo, umeoa na nini na nini enzi hizo bwana, tusikupue makaburi hapa kina nani Irene ya.
Hapana.
Kwa makaburi.
Irene ana heshima yake, sikuwahi kumuoa, ni mwanamke ambaye ana maisha yake.
Ndio tumesema tu.
Mimi namheshimu sana. Ni kwamba issue ni moja tu ambayo tunaizungumzia wewe, lakini mimi nataka nikuulize kitu. Mimi sidhani kama na sijui kama Harmonize ndio sasa hivi anaingia kwenye mahusiano rasmi. Ndivyo ilivyo
Ayala kutambulika mpaka kuvishana pete, maana ni ya kwamba ni kama tusema ni kama posa fulani vya kimtindo, sawa.
ya kutambulika. Okay.
Ni hatua moja hiyo, japokuwa alishaoa.
Okay. Sawa. Sawa. Unasahau kwamba alishawahi kuoa.
Nimesema alishawahi kuoa.
Wakati anatoa talaka zake uliziona?
Hapana.
Alikuonyesha? Hamjui. Sasa kama hamjui bado ni mume wa mtu.
Harmonize bado mume wa mtu.
Hii kama hamjui bado ni mume wa mtu. Aliwaalika kwenye harusi, si mlialikwa?
Hapana. Ya, harusi tuliona.
Kwenye talaka mmealikwa?
Hapana.
Nani anajua kwamba alitoa talaka tatu? Si hamjui.
Wewe kulisikia unatupa exclusive.
Na mimi mwenyewe sijui. Kwa hiyo ukiniambia sijui anataka kuoa, sijui kamvisha mtu pete, mimi au siyajui. Mimi nachomjua ni yule wa kwanza kwa sababu ndo mke wake. Mimi sijui mimi sijui habari za kwamba yeye aliwahi alitoa talaka tatu, mimi sifahamu. Japo hayo ni maisha yake binafsi, lakini mimi sifahamu. Mimi nachojua yeye bado ni mume wa mtu na bado tunasimamia pale pale ni kwamba aliwahi kuoa. Kwa kama waligombana, waliachana ni wao. Lakini nyinyi kama wanahabari hamna taarifa kwamba aliwahi kutoa talaka. Si ndio? Na aliyevishwa pete na yeye mimi nadhani ana ndoa ya Kikristo ambayo hata na nyinyi wenyewe mnaijua. Mimi mwenyewe siijui. Sijui waliishia wapi na sifahamu kinachoendelea. Kwa kama wamevishana pete, ni wao wamevishana pete, hongera yao wao. Mimi ya kwao mimi siyajui. Pete wamevishana lini?
Ilikuwa Jumamosi. Serena pale tulikula nini, shughuli kwa nzuri kweli.
Jumamosi. Jumamosi. Mimi hata hiyo taarifa sina. Na kitu kikiwa kikubwa mimi taarifa wanakuwa nayo. Ilikuwa ni issue kubwa.
Of course ni engagement kitu kikubwa.
Mbona mimi sijui?
Okay, H Baba pia.
Na kulikuwa na wageni rasmi.
Of course wakina Majizo walikuwepo, yeah.
Walialikwa watu. Mbona mimi sijui?
Wakina brother wako Jembe ni Jembe from Mwanza kabisa alikuwepo.
Taarifa mimi hiyo sina, sijaiona kwenye mtandao. Basi nahisi ni issue ndogo.
Ilikuwa ni show?
Nahisi ni issue ndogo. Sababu ingekuwa ni issue kubwa, mimi ningekuwa najua mpaka dakika hii.
Okay, sawa.
Kwa sababu mimi nafuatilia hivyo vitu, ningekuwa najua, lakini sijua mimi ni Yanga kachukua kombe. Na lile basi wamekaa wachezaji juu wanapungia watu mikono.
Na Mayele wanatetema.
Hiyo ndo taarifa ambayo naijua.
Issue Harmonize na Kajala hujaisikia kabisa?
Sijui. Ila kama kuna kitu wamekifanya, kuna watu wanafahamu, wajipongeze wao. Ila mimi sifahamu, siwezi kutoa pongezi ya kitu ambacho sikijui. Kwa sababu usiwe mnafiki tu kashadadia, hapana, mimi sijui na sijui kinachoendelea. Wakati wanatongozana nyie mliitwa?
Hapana.
Naomba niulize nyie waandishi wa habari, wakati wanatongozana mliitwa?
Ila hizo ni issue za personal kabisa.
Personal. Personal ni nini?
Binafsi.
Binafsi. Binafsi, si ndio?
Ni private yao tuseme.
Wakati wanaachana mlijuaje?
Tuliona kwenye pages maugomvi. Nakumbuka wewe ndio mtu wa kwanza kuposti video wakati Kajala na mwanaye wanapelekwa Central pale Oyster Bay, na wakasema kwamba usiku huu ni hivi na hivi, umetoka airport tukawapeleka, ulikuwa unampigania mdogo wako baada ya kuchafuliwa kwenye mitandao, ili watu walikuwa wanasadiki hivyo. Sasa ndio hivyo wamerudiana bwana, wakati unachana tuliona.
Ndio narudi sasa. Kwa hiyo wakati wanaanza hamjui, ni issue ambayo ni binafsi, si ndio? Walivyoachana ndio mkajua, si ndio? Wamerudiana tena ndio mmejua. Kwa nini wakati wanatongozana hamkuwepo? Kwa nini mtu aseme leo naenda kumtongoza fulani? Si unataka jamii ijue? Msamaha ndio mmejua. Basi naombeni na wakiachana pia msiwaseme vibaya.
Kwa hiyo umeweka neno kuachana, ina maana unahisi kwamba ataachana?
No. Kwa sababu kuna wasanii wanapeleka maisha yao kila kitu ni Instagram. Kila kitu public. Kila kitu watu wajue. Mahusiano, mimi nataka tunaambie kitu kimoja. Mimi huwa niko real sana. Kidogo tunataka tunaambia mwanamke unayempenda. Mwanamke unayempenda mnapendana. Uwezo ukavua nguo na mwanamke akavua nguo, mkapiga picha, mkapost, afu baadaye mnavishana pete. Yaani unamwandaa kuja kuwa mke. Wote mmevua nguo na ukavua nguo afu mnapiga picha. Afu baadaye mnasema mimi na wewe tunapendana. Mnapendana kweli? Au mnataka kupendana tu kwa sababu ya Instagram? Mimi nataka tu nimwambie mdogo wangu kwanza angetulia, arelax, afanye mziki wake. Mambo ya mahusiano haingiliwi na mtu au ni maisha yake binafsi. Afanye anachojisikia, ila watu wanataka mziki wake. Haya mengine ni yeye kaamua, haingiliwi na mtu. Wala mimi sitaki kuingilia mambo yake wala hata siyajui, lakini nachotaka kusema taarifa ya kule mimi sijui. Ningekuwa naijua ningeizungumzia hapa, lakini mimi sijui hiyo taarifa ya kule. Jamani, mtanisamee kwanza kwa hilo, sina hiyo taarifa. Taarifa naojua mimi Diamond yuko Ulaya sasa hivi anapiga mashow. Ndio taarifa nayoijua mimi.
Okay.
Ndio taarifa kubwa.
H Baba, tuzungumzie kuhusiana na hizo taarifa ambazo unazijua. Kipindi ambacho Harmonize aliyekuwa mdogo wako hapo awali na Kajala wanaachana, kulikuwa na maneno kwamba upande wa pili, upande wa WCB walisababisha kuvujisha zile video na kuweka utengano kati ya Kajala pamoja na Harmonize. Wewe ulikuwa kule, hili jambo lina ukweli?
Mimi sioni sababisho. Mimi naona ni maneno ya watu, sio sababisho. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja kizuri sana. Aliyepiga video call nani?
Yeye mwenyewe
Harmonize alipiga.
Narudia tena, aliyepiga video call nani?
Harmonize
Kwa msanii ambaye anaitwa Harmonize.
Sasa anamlaumu nani?
Lakini kuna kwenye nchi yetu kuna private.
Twende taratibu basi. Unaenda kumlaumu nani?
anamlaumu Bigi kwamba alihusika kuvujisha zile video.
Sorry, alikuwa na mlaumu wa Rayvanny.
Hawezi. Ngoja mimi niwaambie kitu kimoja kizuri sana. Kama unajua nchi yako ina utaratibu wa maisha binafsi yako kwako wewe, kwa nini upige picha alafu uonyeshe jinsi ulivyo wewe? Hiyo ipo.
Ni kosa hilo tunaenda kwenye security.
Sasa baadaye unamlaumu nani? Usilaumu watu, usisingizie watu. Hizi lawama za kupeleka si kila kitu Diamond kafanya, Diamond kafanya kitu gani? Hajafanya hicho kitu. Mimi nilikuwa kule naongea ukweli, hajafanya hicho kitu wala hahusiki.
Na Ray
Hahusiki. Hahusiki na issue gani sasa? Si wewe ndio umepiga video mwenyewe. Yeye alikuwa hajui kama mtoto, hajui kama yule mtoto ni mtoto wa mtu wake. Yeye alikuwa hajui. Yeye alikuwa hajui. Atuongee sasa. Alikuwa hajui ni mtoto wake. Unapigaje simu afu unajionyesha vile? Ndio maana niliwaambia yale sio ya kuingilia. Leo hawa hapo
Wamerudiana
wameenda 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 wameenda, wamegombanisha watu wamegombanisha. Yaani watu ndio wamegombanishwa yani. Alafu wenyewe hawa hapo wanarudiana. Wewe ulishawahi kuona lini umesikia eti msamaha kurudiana eti na mwanamke ni gari? Ushasikia?
range mbili zile.
Msamaha wa kurudiana na mwanamke ni gari. Yaani unamkosea mwanamke, unamchukua yeye na mwanae unaweka ndani wote, alafu baadaye unaanzisha kesi, kesi pia haieleweki, alafu baadaye tena unarudi tena unalianzisha tena. Eti unasema kwamba msamaha ni gari. Msamaha ni gari.
Watu wanaamini hivyo kwamba unapoomba msamaha lazima utoe kitu cha kuafford ule msamaha.
Unamuona huyo mwenye jezi? Kaka yake kabisa na Harmonize.
dereva wa Wasafi Media.
Kaka yake kabisa. Kaka yake tumbo moja, kaka yake. Aliongea nini? Swala noti ku. Tuendelee.
Okay, pengine labda H Baba, imekuwa na tetesi kwamba Harmonize amekuwa hadumu sana na watu.
Okay, H Baba pia
I mean, labda katika kundi la Konde Gang watu wengi wamekuwa wakitoka kwa muda mchache. Watu wengi sana wamekuwa na mashaka hapa. Tumemwona moja ya mtu ambaye wa karibu alishawahi kufanya kazi naye, amelionyesha akasema kwamba Harmonize ana ukabila na wewe ulikuwa miongoni mwa watu wenye ukaribu naye. Je, hili unanyoshaje? Kwa nini Harmonize hakai na watu na watu kwa muda mchache wanaondoka? Watu wa karibu namaanisha kama wewe.
Mimi bana, mi binafsi aliozungumza hivyo ni kakaangu Q Chief. Alizungumza hilo jambo akimaanisha kwa sababu alikuwepo na ameshuhudia. Mimi ni Msukuma, maskini ya Mungu, siwezi kuingilia mambo ya kabila la mtu mwingine na ubinafsi wa mtu mwingine. Mimi siingilii. Ila mimi nazungumzia kuhusu H Baba. Mimi kwa kweli, kiukweli kabisa, mimi hakuna kitu sipendi kama uongo. Narudia, hakuna kitu sipendi kabisa kwenye maisha yangu kama mtu muongo. Nikisema sipendi mtu muongo, namaanisha sipendi mtu muongo. Na hakuna mtu mbaya kwenye maisha yangu kama mtu muongo. Yaani siongei kwa sababu leo nimesimama hapa wala nini, hapana. Sipendi mtu muongo kwenye maisha yangu. Niliongopewa vitu vingi sana. Niliongopewa vitu vingi sana na baadaye ikawa ni issue ya kwamba sasa yani H Baba tumtafutie sababu sasa hapa.
tumuondoe.
Yani H Baba tumtafutie sababu. Yani unamtafutia sababu ipi? Yani wewe mwenyewe unaona H Baba alivyopambana kuhusiana na wewe, alafu hujampa chochote. Mimi sitaki kulipwa kuhusu yale ambayo nilikuwa nayafanya. Nitaka kulipwa kuhusu kazi niliyoifanya wimbo Attitude. Basi. Sasa pale alipokuja kujichanganya ni kwamba unajua mle ndani, hata kama ukiangalia mle ndani, asilimia kubwa wengi, asilimia kubwa mle wengi ni kabila lake. Asilimia kubwa ni kabila lake. Lakini mimi niliwahi kumwambia huu kabila utakuja kusababisha matatizo sababu sio mzuri. Changanya watu, hawatoke kwa watoke huko. Wakaja Kill na Chidi. Sawa? Imeenda kuna yule nani mwanadada nani Angela.
Angela, wazo kutoka kwako.
Yes. Yeah.
Hilo ni wazo kutoka kwako.
Yani wanafanya vizuri. Lakini issue ni kwamba watu wanahisi kuna ukabila. Mimi sidhani kama kuna ukabila upo, ila yeye lazima apendelee nyumbani kwao kwa sababu ndio sehemu ambapo yeye alipotokea yeye. Asiposapoti sanaa ya kwao ataonekana ni mbinafsi kwa kuhusu kwao. Lakini pia sisi kaka zako tuheshimu basi. Kama unasema nilikuwa kijijini na kuangalia H Baba kwenye TV, mimi na wazazi wangu tunafurahia, usije kunidhulumu leo.
Alishakwambia hivyo.
Okay.
Kumbe ni shabiki yake kitambo sana.
Ananisimulia vitu ambavyo mimi mwenyewe nishavisahau. Lakini mimi nikamwambia sasa, kama wewe kweli ni mdogo wangu usinidhulumu. Kwa sababu sisi leo wasanii wa zamani tunasema vibaya. Hawana kitu, hawana lolote, si chochote, wamefulia, sio wamefanyaje. Ndugu zangu msituseme hivyo. Kwa sababu kuna vitu hata sisi pia tunapitia, hatulipwi hizo fedha. Sasa wewe unatamani H Baba awe na gorofa. Gorofa nalipata wapi na wakati mimi nadhulumiwa? Wewe unatamani H Baba awe na maisha makubwa sana. Saa ngapi mimi nitakuwa na maisha mazuri? Nadhulumiwa sasa. Afu leo ukizungumza mimi nadhulumiwa, wanasema tena ah, huyo anaona wivu. Sasa nizungumze kitu gani? Ukizungumza hivi hivi na hivi, jamani, mimi nataka niambie kitu kimoja. Mimi sijui kusingizia mtu wala kumwambia mtu vibaya wala kumsema mtu vibaya. Nachoweza kusema tu ni kwamba huo ndio ukweli wangu. Alichonifanyia sio kitu kizuri kiubinadamu, na mimi nasemaga kila siku Allah pekee ndiye atakayenilipa na anajua nini ambacho kitakachoendelea, lakini mimi nachoweza kusema tu, mimi niwe mtu wa mwisho kwake, asidhulumu watu wengine.
Sawa,
Mimi niwe mtu wa
Okay, hapo
H Baba,
mwisho.
hapo lakini pia H Baba, hapo hapo pengine pia H Baba, kumekuwa pia na maneno kwamba H Baba anapambania attitude kwamba hakulipwa, hakupata faida yoyote kutokana na ile nyimbo ambayo ameifanya kwa nguvu zake nyingi.
H tumalize ili la mwisho.
Lakini pia wanasema ilikuwa ni kazi ya kwanza kwako, ungesubiria labda kulikuwa na kazi nyingi, sio labda H Baba mpaka leo wanasema ni hana subira, mnafiki, amewasaliti wenzake. Lakini pia wanasema mengi makubwa ulikuwa unafanyiwa, pesa nyingi, si ukitaka tofauti na kazi ulikuwa unapewa. Baadhi ya maneno ya watu wa karibu kutoka kwake yametoka kama hayo.
Hao wote ni wanafiki. Afu mimi sio mnafiki. Hao wote ni wanafiki. Afu mimi sio mnafiki. Wakitaka nipasue mambo watakimbia. Na nawaambia kabisa wasirudie kuongea kitu ambacho walikuwa wanakiona kwa macho. Ndio nimesema hivi nitakuja kuzungumza. Yaani wakitaka nipasue mambo nitapasua mambo kweli kweli. Waniache. Wao wanaongea hivyo, waulize wanalala wapi. Huyo aliyekuambia wewe muulize unalala wapi.
Tuanze na Mwijaku.
Sasa huyo muulize msanii gani anayempenda, mmoja tu amtaje. Kama sio mnafiki na yeye.
Harmonize.
Tunajua Mwijaku siku zote anapambania Harmonize, anasema kwa Diamond yupo kwa ajili ya kazi.
Siku zote zipi? Siku zote zipi? Wakati Hamo ana matatizo yeye alikuwa wapi? Na kurudisha safari, wakati Hamo katoka kule ana matatizo, yeye alikuwa wapi?
Alikuwa kwa Alikiba huyo Kings.
Sasa mimi nishasawazisha kila kitu, mambo ni bwerere, kila kitu mteremko, fedha zipo, ndio kaja. Yeye anafuata kwenye hela. Mimi nimeishi na mdogo wangu kwa shida na raha. Sina shida naye. Yaani mimi si naambia, yani katika mtu ambaye hana shida na ule mtu ni mimi. Mimi sina matatizo naye. Lakini kikubwa nataka mimi iwe mwisho. Yaani mimi ndio iwe fundisho la mwisho. Wengine wote wasaidiwe. Unajua kuna mtu uwe wewe ndio wa mwisho afu wengine wote wafaidike. Sasa leo mtu anakuambia eti pale sijui kanapewa, nikipewa mimi nasema. Nikipewa nasema. Nisiseme kwa sababu gani? Kama napewa kwa nini sasa niseme? Nimekwambia Diamond kanipa milioni 10. Si nimezungumza?
Kweli.
Kanipa ubalozi sasa Wasafi. Si nimeshuhudia na nyinyi wenyewe? Mwaka mzima ni mchezo. Sasa kwa nini sasa nipepese kuongea?
Mwaka